Mnyama Simba Sports Club anatupa karata yake ya kwanza nje ya Tanzania, kwa maana mchezo wa kwanza alicheza hapa Tanzania Benjamin Mkapa. Hivi sasa yupo huko Niger akicheza na US Gendarmerie. Nami nipo katika kibanda umiza, sehemu ambapo watu wanatazama sana michezo, lakini kitu ambacho nakuja nacho leo mwana michezo cha kitofauti. Nataka kuzungumza na mashabiki wa kike pekee, kariri hilo, wa kike pekee. Wanafahamu vipi michezo, wanaifahamu vipi Simba, wanaipendaje Simba, mapenzi yao na Simba yakoje? Hawa ni wanadada ambao natamani sana kuzungumza nao. Twende tukazungumze nao. Leo navaa ujasiri wa namna nyingine kabisa, sitaki kuongea na mashabiki wa kiume. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Weta. Twende tukasikie Sports Ladies wanazungumza nini kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie. Habari?
Safi, mambo.
Wema.
Kwema.
Sura yako sio ngeni na kukumbuka.
Mimi mwana Simba kindakindaki.
Na mwana Taifa Stars, kuna siku ulikuwa umevaa jezi ya Taifa Stars, ulikuwa na maneno kweli kweli.
Ndio mimi shabiki mwenyewe. Natetea nchi yangu na timu yangu ya Simba Sports Club.
Unaonaje Simba Sports Club kimataifa hivi sasa?
Timu yangu waga upande wa kimataifa inawakilisha vizuri, hivyo nategemea hata leo haitoniangusha. Kwanza tukiangalia hata mwaka jana mpaka tunafika ile robo, na maana ni Simba iliyopambana. Hakuna timu ambayo ishawahi kufika robo finali. Lakini Simba inajitoa, inajituma, hata wachezaji wetu wanajituma mpaka tunafikia robo. Mungu akipenda mwaka mwingine tutakuja kulibeba kombe letu.
Okay, kwa msimu huu tu tufike robo kwanza inatosha.
Hapana, msimu sio kama tunafika robo. Sisi tunataka tuchukue kombe tulibebe kabisa. Maana sio kama tumefikia robo, si ndio kwanza tunaanza sasa hivi ndio tumeingia kwenye hatua. Tumeanza mechi ya kwanza, hii ni mechi ya pili. Huku leo pia tunashinda, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunaenda kwa wachezaji wetu wako imara, wako vizuri. Kuna ambao wanaumwa, wakina Mgalu tunaombea wapone, warudi kwenye majukumu yao. Ila waliopo tunaombea pia leo wapate nguvu waweze kupambana mpaka dakika 90. Mpira ni dakika 90.
Marisiana, watu wanasema huku Tanzania, huku kwenye ligi yetu, huku ya NBC, Simba kama anapata matokeo kwa tabu, lakini kwenye swala la mataifa ni habari nyingine kabisa.
Hapana, NBC sio kwamba Simba inapata matokeo kwa tabu, ila huwa ni kipindi cha mpito. Ukiangalia ligi anayoongoza ni Yanga. Yanga na miaka 4 hajachukua ubingwa. Simba sisi tumechukua miaka yote 4. Ina maana yeye ana hamu ya kupata ubingwa, yani ndio maana anaongoza ligi. Lakini Simba sio kwamba ni mbaya. Mapito tuliyopitia ambayo ni mechi ya kwanza tumepoteza na Mbeya kule kwao, kile ni kilikuwa ni kipindi cha mpito. Sasa hivi Simba hata wenyewe imerudi, wewe unaiona kabisa. Juzi tumempiga mtu 7, ndio hivi tumeenda Niger tunaenda kupambana. Lakini ukweli Simba ni bado nzuri, sio kwamba hata ligi mseme kwamba Simba ni mbovu. Simba sio mbovu. Simba ni timu yangu nzuri na tumerudi. Wewe mwenyewe unaona tumewafunga magoli, juzi tumewafunga wale na leo ushindi upo.
Boko amerejea.
Amerejea kabisa. Yaani watu wakae kwa kutulia.
Mimi nikushukuru Marisiana.
Asante sana.
Tete Star, ni wewe peke yako mjini.
Niambie.
Unajisikiaje kwanza kuwa uwami?
Najisikia furaha kwa sababu umoja ambao wenye upendo, wenye mshikamano kwenye shida na raha, kwa kweli tuna enjoy.
Hawatanii sana mashabiki wa Yanga huku kwenye umoja wenu?
Kwanza nachofurahi viongozi wetu wako serious. Tukiwa kwenye uwami, huwezi amini kwenye grupu letu hakuna mtu anayetuma na katuni ya Simba wala katuni ya Yanga. Uwe umeshinda au umechukua ubingwa. Yaani hilo ni la kwako.
Unazungumziaje mchezo wenu huu wa kimataifa dhidi ya US Gendarmerie? Unadhani Simba ana nafasi ya kutoboa leo?
Mimi na asilimia zote kwamba Simba ina uwezo wa kutoboa kwa sababu ina nia na imeenda kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo tunachoomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, akili na maarifa, pia jitihada kwa wachezaji wetu. Wakiamua, mimi naamini wanaweza. Wanaweza kafanya chochote kile kikashangaza dunia. Unaweza kasikia tunachukua pointi 3 nyingine ugenini.
Unaweza ukashangaa tu yani.
Yaani hiyo inatokea tu. Tunachukua pointi 3 zetu, tunakuja kusubiri hapa 3 nyingine, tumemaliza shughuli. Tunajua wapi tunaelekea.
Fetete, wewe ni shabiki wa Simba, lakini mara kadhaa, mara nyingi na kuona sana tukienda mikoani, Bukoba, Morogoro, kila sehemu ambapo Simba anakwenda we upo. Huwa unajivunia nini kuwa mwana Simba?
Najivunia furaha kwanza. Kwanza napenda kwa nini napenda Simba? Yaani hicho. Napenda timu ambayo inanifurahisha kila wakati. Ni makosa madogo madogo ya kibinadamu, lakini mimi na imani ukipenda Simba unakuwa na furaha muda wote. Uwezi amini, ukiniangalia miaka 4 niliyopita na miaka 4 ya ubingwa, nimeongezeka hata kilo. Ukiangalia kilo zangu za sasa na za nyuma tofauti.
Fetete sasa hivi mtu mwingine.
Yaani niko vibaya, niko moto hatari, alafu na haraka.
Fetete, Simba ishaye kukutoa machozi?
Kwa kweli haijawahi, kwa sababu mara nyingi inapata furaha.
Ongea basi na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa timu nyingine, wakaribishe huku ambapo wewe panakupa raha, pana kuongeza uzito.
Mimi nasemaje, mashabiki wote? Yaani kama vipi Tanzania nzima tuungane tushabikie timu moja tu, Simba Sports Club.
Kwa nini?
Simba ndo ambayo ina uwezo wa kushiriki makombe mengi, yani ikatangaza taifa letu la Tanzania. Sasa hizi sehemu yote ukienda, mtu yote kumuuliza Tanzania kuna timu gani? Simba. Kwa nini tusiungane tukawa Simba kitu kimoja? Mwisho wa siku taifa ikasema Simba icheze timu ya taifa. Mimi naamini tutawapa mafanikio mazuri na wataenjoy, watafurahi.
Fedede, asante sana, tukutane wakati mwingine. Nipe kitu.
Nashukuru sana.
Naitwa Rachel Mrs. Manula.
Mrs. Manula nakazia hapa, kwa nini?
Ni jina maarufu ambalo najulikana kwa jina la Mrs. Manula.
Ilikuwaje likawa maarufu? Na una kesi ujue wewe.
Hapana, ni kwa sababu nipo karibu na Manula na nimesoma naye primary, nahisi ndo sababu hiyo, ni mshikaji wangu.
Ukaitwa Mrs. Manula.
Yes.
Simba unaizungumziaje katika michezo yake ya kimataifa?
Kwanza kabisa tunachomuomba Mwenyezi Mungu kwa leo ni pointi 3 uwanjani. Tuna hamu ya kuona pointi 3 ambazo tunaelekea kwenda kuzipata huko na tuna hamu ya kuona matokeo mazuri kwa leo. Yeah.
Recho, pointi 3 haziji bila magoli. Unatamani leo nani afunge magoli?
Kwanza kabisa mtu ambaye sana natamani afunge goli ambalo linaweza likanifanya nikajisikia vizuri, Boko.
Kwa nini? Goli so umesikia mwana michezo Recho ananiambia kwamba si kwamba mtu anatamani tu afunge goli, bali goli ambalo yeye atajisikia vizuri. Tukazia Recho, una mambo.
Sina mambo, ila Boko ni mtu ambaye namkubali. In short nilikuwa naumia sana alivyokuwa na bezo, sijui Boko kiwango kimeshuka na mambo mengine kama hayo. Lakini juzi ameperform vizuri na tunategemea ataperform vizuri leo na atafanya Tanzania kuwa nchi ya amani zaidi.
Bila shaka John Bocco ndio mchezaji anayekuvutia zaidi katika kikosi cha Simba.
Yes.
Kwa sababu tu alikuwa na bezo au?
Hapana, ni mtu ambaye namkubali sana yeye na Shabalala.
Unawaambia nini watu ambao hawapati raha ambao wanaipata Simba, kama mnavyo mashabiki wengi mnavyodai kwamba Simba ndio mnapata raha?
Watu wa Simba tuna raha nyingi kwanza. Yaani wenzetu kusafiri kimataifa ni kitu ambacho wanamuomba Mungu lakini wakipati. Sisi tunakipata na kwa mara nyingi tunafika mpaka robo, wao hawajawahi kufika. Tunabeba Tanzania, tunasikia tuko kwenye nafasi fulani, nafasi ngapi? Sisi Simba ndio ambao tunawabeba. Kwa hiyo kwa raha hizi watu wa Yanga nao wanatamani kuwa Simba lakini hawawezi. Kwa hiyo tunatamani vitu kama hivyo Simba viendelee na tuperform.
Recho, kwa namna ambavyo unamkubali Manula, nadhani hata siku moja unatamani Manula afunge.
Ni kitu ambacho tunatamani lakini kwa haraka haraka ni ndoto ambazo haziwezi kutimia kwa haraka. Lakini natamani iwe hivyo.
Mimi nikushukuru sana Recho, nikutakia kila laheri.
Thanks so much.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.